Tumsifu Yesu Kristo. Mpenzi msikilizaji wa Radio Maria Tanzania, sauti ya Kikristo nyumbani mwako, na washirika wetu Radio Mbiu sauti ya Faraja Kagera. Karibu katika dakika hizi chache za kipindi cha Mtakatifu leo. Leo tarehe 14 ya mwezi wa 12, kanisa linamkumbuka na kumheshimu Mtakatifu Yohane wa Msalaba, padri na mwalimu wa kanisa. Ili kuweza kufahamu mengi zaidi kuhusu maisha ya mtakatifu huyu, tusikilize historia yake kwa ufupi.
Watakatifu ambao kwa taabu walisafiri kuieneza Injili ya neema yake Mungu.
Mtakatifu Yohane wa Msalaba alizaliwa Hispania mwaka 1542. Mama yake alimfunza tangu utoto wake kumpenda Bikira Maria. Alipopata umri wa miaka 20, akaingia shirika la Wakarmeli na tangu hapo alijitesa vikali. Chumba chake kilikuwa kama kaburi na alivaa kiunoni mnyororo uliotiwa misumari yenye kuchoma. Alijishughulisha sana pamoja na Mtakatifu Teresia wa Avila kujaribu kuwarudisha Wakarmeli katika kanuni zao za zamani, kazi ambayo ilimtoa jasho na kumtia katika majaribu mengi. Kwa sababu hiyo alichukiwa, hata wote wawili walitiwa msukosuko na baadaye alitiwa gerezani kama mtoro na mkana dini. Lakini Mungu hakumwacha mtumwa wake, alimtoa nje ya gereza kwa miujiza. Baada ya kutoka tu gerezani, akaanza mara nyingine tena kazi yake ya kuwarudisha Wakarmeli katika sheria zao za hapo mwanzo kabisa, na akafaulu. Siku moja alipokuwa akisali mbele ya msalaba, alisikia sauti ikisema, "Unataka tuzo gani kwa kazi ulizozifanya na kwa mateso uliyovumilia?" Yeye alijibu, "Tuzo ninaloomba ndilo kuteswa na kudharauliwa kwa ajili yako." Na kweli Mungu alimwacha atendewe alivyoomba, kwani baadaye aliondolewa katika usimamizi wa shirika lake la watawa na aliandika vitabu vyenye mafundisho ya kiroho. Baadaye alipata vidonda vitano miguuni, ilibidi waukate mguu wake. Matabibu walipokuwa wakisitasita, Yohani aliwaambia, "Msiogope, ukateni tu, ni tayari kufuata utashi wa Bwana wetu Yesu Kristo." Baada ya kupokea sakramenti za wagonjwa, alikufa mwenye kicheko cha furaha usoni pake huko Udeba mkoani Andalusia, Hispania, mwaka 1591. Alitajwa mtakatifu mwaka 1726 na mwalimu wa kanisa mwaka 1926.
Walikaa macho kungoja uwaamuru waende kila mahali, lako neno kuhubiri.
Radio Maria Tanzania, sauti ya Kikristo nyumbani mwako, na washirika wetu Radio Mbiu sauti ya Faraja Kagera, inawatakia heri sana wale wote wanaoadhimisha sikukuu ya somo na mwombezi wao Mtakatifu Yohane wa Msalaba, tunayemkumbuka na kumheshimu siku hii ya leo. Kwa maombezi yake tunawatakieni nyote mjaliwe neema na nguvu ya kushika vema amri na maagizo ya Mwenyezi Mungu ili hatimaye muweze kuurithi ufalme wa mbinguni. Mtakatifu Yohane wa Msalaba, padri na mwalimu wa kanisa, utuombee. Amina. Tumsifu Yesu Kristo.